Na kusabahi kwa mara nyingine tena wewe mpenzi mtazamaji wa vipindi mbalimbali vya televisheni yako ya taifa, na hii ni RTV, kipindi ni Dira Yetu, kipindi ambacho kinakuja kwa hisani kubwa ya taifa pendwa, taifa la Rwanda, ambalo linakuwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba wananchi wake na wengine katika ukanda wa Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia kwa ujumla wanaosikiliza na kutazama vipindi vya RBA wanaburudika, lakini pia wanaelimika na kupata taarifa mbalimbali za yanayojiri na historia ya vitu ambavyo hawavifahamu ama walikuwa wanavichukulia kiurahisi, lakini huenda vikawa ni vitu ambavyo vinahitajika kuwa na ujuzi zaidi katika yale yaliyokuwa yanajiri katika miaka ya nyuma. Na ndio maana mimi nakukaribisha hii leo wewe unayefuatilia vipindi vya RTV kupitia televisheni yako ama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo leo mada yetu itajadili zaidi maazimio ya mkutano uliokutanisha wakuu wa nchi katika jumuiya za kikanda, jumuiya ya SADC ya nchi za kusini mwa Afrika, SADC pamoja na jumuiya ya Afrika Mashariki ama EAC, East African Community. Viongozi hao walikaa katika jiji la Dar es Salaam katika kujadili pamoja na mambo mengine suala la usalama ambao umekuwa ukihatarishwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutafuta suluhu ya kudumu kupitia jumuiya hizo mbili ili kuweza kuwa na eneo la amani katika ukanda wa Maziwa Makuu. Mimi nakusabai na kukaribisha ni Ruziga Emmanuel Masantura na kukaribisha uwe pamoja nami hii kipindi hiki cha muda wa saa nzima tuweze kujadili mada hii. Nitakuwa na wachambuzi wangu ambao watanisaidia katika kipindi hiki kuangalia maeneo mbalimbali katika maazimio haya na kuangalia kwa kina uchambuzi wake yana maana gani na yanatupeleka wapi katika kuwa na eneo ambalo limegubikwa na amani na si vita na mizozo na migogoro ambayo tumekuwa tukiiona katika ukanda wa Maziwa Makuu, hasa katika ukanda wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kushoto wangu ninaye Bwana Paul Rutikanga. Yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha masoko katika kituo cha taifa cha utangazaji RBA, lakini amekuwa mwanahabari katika kipindi cha miaka takriban 10 akiwa anajishughulisha zaidi na kujua kipi kinachoendelea katika ulimwengu huu na kutujuza kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na televisheni na radio ya taifa hapa. Paul Rutikanga, nakushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki.
Nashukuru sana Masantura.
Ninaye pia ndugu Isidore Gahamanyi. Isidore Gahamanyi yeye ni mzee ambaye ana historia ndefu katika ukanda huu wa Maziwa Makuu. Amekuwa mwanasiasa, amekuwa katika sekta ya elimu kwa miaka mingi, ameshiriki katika jumuiya mbalimbali za kuunganisha wananchi katika mataifa haya ya ukanda wa Afrika Mashariki, na leo hii ni mwandishi pia wa vitabu. Nimepata bahati ya kuangalia, ya kusikiliza yeye kunisimulia dibaji ya moja kati ya vitabu vyake. Leo hii atatudukulia kidogo tu yale yaliyopo katika kitabu hicho ili tuweze kujua katika historia yake na maisha yake. Bwana Isidore Gahamanyi, tunakushukuru kwa kukubali kuwa nasi katika kipindi hiki.
Nashukuru nami pia kuni.
Umesikia tumezungumzia mada ambayo tunaanza nayo, tunazungumza siku hii ya leo, na lengo langu mimi kubwa ni kuwa na historia zaidi kabla ya kwenda katika yanayojiri sasa hivi. Kumekuwa na historia ya migogoro sana katika ukanda wa Maziwa Makuu, hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kumekuwa na makundi mengi zaidi ya 200 katika ukanda huo, na makundi hayo yamekuwa yakihasimiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya tawala mbalimbali za viongozi ambao wamekwisha kupita na hata wa sasa ambaye anaongoza Bwana Tshisekedi. Na mizozo hii imekuwa si ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu ama eneo la mashariki mwa nchi hiyo tu, bali inagusa mataifa yote katika ukanda huu, iwe ni katika suala la amani, lakini pia hata kibiashara, kwa sababu biashara na uchumi unadumaa pale tunapokuwa na mizozo katika ukanda. Ningependa kujua wewe una historia kubwa sana katika ukanda huu na umepitia katika mataifa mengi katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na Rwanda ambapo ndio nchi yako ya asili, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia umesoma, Tanzania umesomea na kuishi na kufanya kazi. Hii mizozo ambayo tunaisikia sasa hivi, ambayo wakuu wa nchi wanalazimika kukaa katika kanda mbalimbali kujadili na kutatua hii mizozo, unadhani kuna tumaini kwamba utaratibu unaotumika sasa hivi utakuja kutupatia ufumbuzi wa migogoro hii?
Asante sana kwa swali zuri, na ingawa majibu yanaweza kuwa ni marefu, tajaribu kufupisha tu kwa sababu muda wenyewe ndio hivyo. Mimi kama unavyosema nimesomea Kongo miaka ya 50 mpaka mwaka 58. Nilikuwa pale wakati Lumumba anagombea uhuru, mimi nilikuwa kijana nasoma secondary. Kongo ilikuwa ni ownership ya mfalme wa Ubelgiji Leopold.
Ndio.
Ilikuwa ni mali yake Binafsi, haikuwa kama koloni.
Binafsi.
Watu waliita koloni kwa sababu nchi nyingi za Afrika zilikuwa makoloni, lakini kusema ukweli ilikuwa ni mali yake mwenyewe mfalme. Kwa hiyo aliwashirikisha wananchi wake kwenda kutawala. Kama nchi zingine za Afrika miaka ya 50 mwishoni, wimbi la uhuru limefika pale katika nchi ile. Patrice Lumumba ambaye alikuwa na mwananchi wa nchi ile alichukua nafasi ya kwanza kudai uhuru. Haikuwa rahisi.
Naam.
Lakini kwa sababu nchi zingine kama za Ghana, Nigeria walikuwa wameanza kupata uhuru, basi yule kijana alikuwa amewahamasisha wananchi wa nchi yake, wakamkubali. Wabelgiji wakaona hakuna njia nyingine. Lakini ukienda kwa upande mwingine, kitu kilichofanya nchi pamoja na Kongo kupata uhuru ni kwa sababu kulikuwa na makundi mawili, kundi la wakoloni na kundi wenye makoloni na kundi ambalo alikuwa halina makoloni. Kundi ambalo lilikuwa ni la kikomunisti la Warusia, alafu na kundi ambalo lilikuwa na makoloni na kundi jingine ambalo halikuwa na makoloni la Amerika, United States. Sasa nchi hizo ambazo hazikuwa na makoloni walilazimisha kisiasa na kijeshi kwamba lazima muachilie watu hawa na sisi tupate nafasi ya kuingia.
Sio muachilie kwa huruma.
Hapana. Muachilie kwa sababu tuachie na sisi tuingie.
Tulizungumze kwa herufi kubwa hapo, eh?
Yani kama wanakuja kushindana kuweza kuchota mali zetu na kututumia sisi kama rasilimali na rasilimali zetu watutumie ili kuweza kuendelea kutajirika. Sasa hapakuwa na njia nyingine, ikabidi watuachie. Lakini walipokuwa wanatuachia walikaa. Wacha ile ya Berlini ya 85 ile ilikuwa imekwisha, ilikuwa ni ukoloni. Lakini imekuja kikao kingine ambacho kimeazimia kuweka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ni chombo cha wakoloni na wasio wakoloni. Ndio maana ile Central Committee mnaweza kuita, wanaita Security Council, lakini ni Central Committee, ni kamati kuu ya wale matajiri.
Kamati kuu Ndio wajumbe
Ndio wajumbe wale, wengine wanakwenda kufuata tu, lakini ile ndio inatawala,
ndio wana haki ya msingi na kura ya veto.
wanatawala misingi ya kuacha nchi zilizokuwa koloni, lakini kuendelea kuwa nazo, kuzitawala kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Naam.
Sasa Kongo wameiachia hivyo pamoja na nchi zingine kwamba waache tuwaache, wapandishe bendera, tuwatafute kiti wakae pale, lakini siri zetu tutakaa kwenye Central Committee ambayo inaitwa Security Council. Tutazungumza yale ambayo tunaona watu hawa hawezi kunani, wazungu au wazungu wakoloni wana wasio kuwa wakoloni ambao walimpa fedha nyingi sana kwenye Umoja wa Mataifa ndio wanatutawala, ndio UN. Wengine ni kuhudhuria tu,
Wanatutawala hata sasa.
wanatutawala kiuchumi.
Naam, turudi kwenye swali kidogo ambalo nadhani nitamalizia pia kwa kipindi kwa kuuliza tena, lakini nianze swali langu, nimeanza kwa kuuliza hayo yote yanatupa picha kwamba kwa sasa hivi baada ya watu kuanza kama kidogo wanaanza kugutuka na kuanza kutafuta suluhisho la Waafrika wenyewe kwa matatizo ya Waafrika, tunatarajia kweli kuna chochote tutakachokipata hapo?
Si rahisi, kwa sababu katika mbinu ama mbinu wanazotumia ni uchaguzi tuliokuwa nao. Wanahakikisha kila anayechaguliwa lazima awe ni wa kuzingatia faida zao.
Ama la,
Naam.
kama si hivyo,
Kama si hivyo anachaguliwa kwa muda fulani, wako wanaoingia bila wao kuwa na idhini.
Ukishaingia wanakufuata kwa karibu. Mifano tunayo. Waasisi wale ambao wametafuta uhuru wakawa wananchi wazalendo. Wacha mazalendo ya Kongo ambayo mabadilisha. Wazalendo maana yake wana Afrika. Wana Afrika ambao katika historia ya Afrika wanaopenda wananchi, ambao wanasema sisi tunatawala, tunajua matatizo ya wananchi wenzetu, tunajua shida zao, tunajua wanataka kwenda wapi, tutawashirikisha, tuwaambie kwamba tutakwenda kwa njia hizi hizi.
Wanaopenda nchi, wanaopenda Afrika.
Ndio vyama vya kisiasa ambavyo ni vyama vya wanaviita nationalist.
Naam.
Hivyo vyama ni vichache sana. Utakuta majina mazuri sana ya vyama, lakini malengo yao yanafanya kwa faida ya wakoloni.
Mzee Isidori, hebu kwanza, hebu shikilia hapo kidogo. Paul.
Naam.
Mzee anasema ndiyo kuna harakati, kuna mikakati, kuna maazimio, lakini imani kwangu mimi imekuwa haba katika hili kwa sababu ambayo ameitaja yeye. Tuje kwako, ni kijana ambaye umekulia katika Afrika hii, hujayashuhudia aliyoyashuhudia, lakini umeshuhudia madhara ya aliyoyashuhudia. Wewe unaichukuliaje kwamba haya yote yanayofanywa inawezekana ni geresha?
Kwa kweli ni swali gumu na kutoa jibu moja kwamba imani yangu ni kwamba siku moja nitaiona Afrika ikiwa na amani
Wewe ukiwa hai,
nikiwa hai. Inawezekana, lakini pia ni ngumu. Umegusia maazimio ya mkutano ambao umewakutanisha wakuu wa nchi ziwe za SADC na EAC kule Dar es Salaam. Ni mkutano wa kihistoria, ni mkutano ambao umewakutanisha kwa mara ya kwanza. Lakini pia iwe SADC ilikuwa ina mtazamo tofauti na EAC kwenye hili swala la Kongo. Kwa hiyo ndio wamekaa pale kwa pamoja.
wamekaa pale pamoja,
East Africa wameagiza vijana wao wakafukuzwa baada ya kuwa hawatimizi kile anachokihitaji mkuu wa nchi. Wakaja wengine ambao wana mtazamo tofauti, wakapewa kiti wakapigwa. Kupigwa kweli kweli.
chakazo.
Kwa hiyo kukutana meza moja kwangu mimi naona ni hatua kubwa ambayo pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kuwepo, siku moja nina imani kwamba Afrika itakuwa na amani.
Kuanzia kwenye mkutano huu au baada ya mkutano huu? Yaani imani ulionayo ni kuanzia katika, hebu ngoja kabla hujajibu hilo swali, naomba ambaye yupo kwenye mitambo aangalie clip ya kwanza ya Olivier Nduhungirehe ambaye yeye alikuwa amehudhuria mkutano wa mawaziri wa jumuiya hizi mbili na maazimio yao ndio yaliyokuwa msingi wa maamuzi pia ya wakuu wa nchi ambao walikuja kukutana siku ya Jumamosi.
Ni kwanza
Kwa hiyo labda hebu tuangalie kwanza Olivier Nduhungirehe, yeye ana matumaini, amefurahia kwanza maamuzi haya.
Icya mbere ari nacyo twifuzaga ni uko haba guhagarika imirwano
Kwanza kabisa, na hii alikuwa ni matamanio yetu pia, tumeazimia kwamba kuwe angalau na ahueni kwa kusimamishwa vita chini ya usimamizi wa wakuu wa majeshi ya jumuiya zote mbili, yani EAC pamoja na SADC.
ikazagenzurwa n'abagaba bakuru b'ingabo z'ibihugu bya EAC n'ibya SADC. Hanyuma icya kabiri ni uko habaho ibiganiro, hasubukurwa ibiganiro bitaziguye hagati ya guverinoma ya Kongo n'imitwe inyuranye y'uburasirazuba bwa Kongo, cyane cyane umutwe wa M23.
Azimio la pili ni kurejesha kwenye meza ya mazungumzo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makundi wanayohasimiana nayo hasa mashariki mwa Kongo, likiwemo hasa kundi la M23. Anasema maamuzi hayo mawili kati ya mengi ambayo yalikuwepo, anasema kidogo yanaendana na matakwa ya Rwanda na yanampa matumaini, japo wakati anamuuliza una matumaini, alicheka kidogo afu akasema inabidi tuamini.
ndio naungana naye. Kwa sababu gani? Amezungumza hata Rais wa Rwanda Paul Kagame wakati wa mkutano wa EAC kabla ya huu mkutano kwamba hata ambaye tunamjadili hapa ambaye alitakiwa kuwepo hapa hayupo. Lakini kwenye mkutano huu wenyewe hakuwepo pia. Alitumia njia ya kupitia mtandao.
Alihudhuria kupitia mtandao.
Ni kuna vitu vinaendelea baada ya mkutano ule na kabla ya mkutano ule. Sasa kama haupo pale, ina maana bado kuna kitu bado hakijakaa sawa. Lakini pia kwenye mkutano huo huo wa mawaziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje wa upande ule hakuwepo pia.
Naam.
Umeona, alihudhuria Ambassador wa ubalozi ya Demokrasia ya Kongo nchini Tanzania.
Balozi wa Jamhuri ya DRC nchini Tanzania
Kwa hiyo unaona kwamba bado kuna
hawajalipa uzito ambao unatakiwa, na wahusika ni wao wenyewe.
ndio, na hii ni kubwa sana kwa sababu kama wewe ndo mhusika na huoneshi nia, kutakuwa bado kuna njia ya kuwa na imani na kama ulivyosema, hata Waziri Olivier Nduhungirehe kwa kucheka vile ni baada ya kuona tunafanya hivi vyote yanafanyika yale, lakini bado hakuna utashi kwa pande zote mbili. Hata Rais Kagame baada ya mkutano huu pia alisisitiza kwamba sasa itoshe, mikutano imefanyika kweli, lakini hatuoni kinachoendelea baada ya mikutano hii.
Nafikiri kwa mtazamo wa haraka haraka, yeye kwa kucheka ni kwa sababu nafasi aliyokaa ni nafasi ambayo hataki kutukatisha tamaa sisi, lakini ana picha tofauti. Mimi ndio ndivyo nilivyoviona mzee Histori. Wewe ulionaje?
Kwa kweli matarajio,
Wanamuuliza una matarajio, una matumaini, akacheka afa akasema okay, nina matumaini, lakini wewe ulichukuliaje hiyo?
unajua yule kiongozi hawezi kuleta matumaini kwa sababu kiongozi anasimamia wananchi na wananchi ni wengi. Kuna wakongomani ambao wanaumia kwa vita ile, lakini kiongozi hilo halimchukui nafasi, halimchukui muda, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yule kijana amekulia Ubelgiji kwenye mitaa, baba yake ndiye alikuwa mwanasiasa nationalist, lakini mtoto mwenyewe hata kusoma ilikuwa ni tatizo, ila Kifaransa amekijua sana. Hilo ni tatizo ambalo tunalo sisi wa Afrika. Mtu anaweza kaenda akazaliwa Ulaya, wa Ulaya akatuma kwamba nenda tutakusaidia utatawala nchi ile. Anakuja anazungumza Kifaransa kwa sababu sisi tumemezwa na elimu tuliyokuwa nayo. Kwa sababu elimu yetu tunathamini sana lugha za kigeni. Ukija unazungumza lugha ya kigeni anasema huyu anatufaa. Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye amekwisha panga kwamba wananchi wangu wenzangu, sio wananchi wake. Hilo neno huwa sipendi. Wananchi wangu hapana. Wananchi wenzangu wana shida hii, wana matatizo haya, sababu zake ni hizi, mbinu hizi zitafanyika. Huyo ndiye ambaye anajua historia ya nchi yake, matatizo ya nchi yake, mafanikio yanaweza kuwa yapi. Huyo ndiye anaweza kuwa kiongozi mzuri. Yule kijana amekuja kutawala ile nchi bila kuifahamu, hajui historia yake. Yeye nina imani kabisa ana maagizo na kule alikolelewa. Utafanya hivi, tutakusaidia, tutakusaidia. Ndio maana alipoona mambo yamekuwa magumu, alipofikiri amekwenda kuomba msaada nchi ile, njoni msaidie kufukuza Wanyarwanda. Wanyarwanda wananchi wake. Sasa huyo matumaini ni madogo kwa sababu anafanya
Usiende mbali kidogo hapo. Usiende mbali. Unajua kwa anayefuatilia hapa anaweza akachanganya Wanyarwanda na Banyarwanda. Inabidi kidogo ufafanue kidogo anaowafukuza, tofauti ya Wanyarwanda na Banyarwanda kidogo inabidi utupe ufafanuzi.
sijawahi kuona tofauti.
Umekaa pale.
Wa ni Kiswahili, Banyarwanda ni Kinyarwanda. Kwa hiyo anaowafukuza ni Banyarwanda ama Wanyarwanda, lakini Wakongomani wa kabila ni kabila la kule
Kabila la Banyarwanda wanaokaa
wa Kongo
ni raia wake.
waliokatwa pale mwaka 1910, I remember, kabla ya vita ya kwanza ya dunia. Ilikuwa ni 1910
Vita ya kwanza ya dunia ni mwaka 2010, 1918. Yes. Kwa hiyo miaka 8 kabla. Miaka 8 kabla ya vita ya kwanza ya dunia.
kabla ya vita kuu. Wazungu walikuwa Waingereza na Wabelgiji, kulikuwa na hali ya vita kati ya nchi hizo kule kwao na Wadachi Wajerumani. Sasa baadaye huku kwenye makoloni, kwa sababu waliona wamezingirwa, wakataka kufanya uhusiano kwamba wasije vita ikawa hata mpaka huku. Ndio wamekubaliana kwamba tuwapeni hii sehemu, wakawapa Wabelgiji, wakawapa Waingereza upande wa kule,
Kwa makubaliano.
kwa makubaliano kwamba wasiwafanyie vita kwa huku, wawache sana, ingawa wamekuja kuwapiga baadaye, waliwafukuza amri kutoka kule juu, lakini walikuwa wamefanya hivyo kwa sababu sehemu hii mpaka 1910 ilikuwa sehemu ya Rwanda.
Ni kumega tu.
Ilikuwa sehemu ya ufalme wa Rwanda, Tawala ya Rwanda, kwa sababu unajua kuna tofauti, kwa sababu kuna mataifa ambayo hayakuwepo, yalikuja kuundwa baada ya kukatwa kwa hii mipaka, lakini kuna mataifa ambayo yalikuwepo, yalikuwa ni tawala ama ni falme.
Wa Rwanda. Ndio.
Kwa hiyo tuingie sasa kwenye eneo hilo ambalo lina mizozo mpaka sasa hivi, eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo liko mashariki mwa nchi. Ni mahali ambapo watu wanadhani kwamba vita hii ni ya hivi karibuni, na wewe ndivyo unavyoamini, hasa ukiwa mhusika ambaye unajua kabisa kilichotokea.
Hapana, ina miaka lakini si mingi, na miaka zaidi ya 30, lakini wakati wa Lumumba tatizo hilo hatukulisikia. Wakati wa Lumumba. Lumumba ndiye ametawala muda mrefu baada ya yule marehemu aliyefariki Patrice Lumumba. Wakoloni hakuzungumza swala hilo, hawakuwaambia Wanyarwanda kwamba tunaachia tena kwa Rwanda. Hapana, hawakusema hivyo. Ni serikali hizi ambazo zinafanya kazi kwa faida ya colonialism, neocolonialism. Wanaita nini? Ukoloni mamboleo.
Ukoloni mamboleo.
Huu ukoloni mamboleo ndio unawafanya kwamba, kwa sababu ukoloni mamboleo msingi yake ni kwamba nchi hizi zisije, nchi ya Afrika zisije kuwa na amani, wasije wakakaa wakajadili wakajitambua walivyo, wanaweza kuja wakajitegemea, sisi tukakosa kile tulichokitaka.
Na hii mipaka si ni kidonda ndugu hiki? Hii mipaka mbona kama tunakubaliana kwamba hii mipaka isiguswe, lakini tunaangalia kabisa mipaka ndio chanzo cha shida hii tunayoiona, lakini bado tunasema isiguswe. Si ndio kidonda ndugu hicho?
Hivyo ni mbinu tu, ni visingizio, lakini kwa kawaida hata mkikubali mipaka wazungu watawakoroga tu mpaka watatumia mbinu zingine, wanazo nyingi sana.
Paul, wakati mzee Isa anasema mgogoro huu sio wa leo, ni una muda.
Naam.
Kwa sisi ambao tunachipukia leo tunakuwa tunadhani kwamba hivi sasa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayepigana ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, kwa sababu ndio kinachozungumziwa hapa.
Ndio.
Lakini wewe ni mwanahabari kwa muda mrefu, tunachokiangalia kwenye mitandao hasa katika vyombo vya habari vya magharibi wanapotaja serikali ya Kongo na waasi wa M23 wanaopewa support na serikali ya Rwanda. Ndio taarifa tunaiona na ndio habari kuu. Idadi ya wanaokufa, idadi ya majeshi mengine yalipo haizungumziwi. Wewe umeona nini hasa katika kipindi hiki ambacho wewe umekuwa ukifuatilia habari?
Kwa kipindi hiki nimeona ni vita ya watu ambao wamechoka kunyanyaswa, wameamua sasa kupigana, wawe na nchi yao, wawe na amani, wawe na haki za msingi ambazo binadamu anatakiwa kuwa nazo. Hawa ni vijana ambao wameamua kujitoa ili baba zao, wazazi wao, familia zao zirejee, au hata hayo mauaji yanayoendelea mashariki mwa Kongo yakomeshwe.
Yakomeshwe.
Tuna mifano hai, ukiangalia wakimbizi ambao wamekaa miaka yote hii, iwe Rwanda iwe Uganda, unadhani wamefurahi? Watoto wanazaliwa kwenye kambi hizo, wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima, wanajua kabisa wana nchi yao inaitwa Kongo. Watu wengine wameamua tu hii nchi ni sijui ni yetu, sijui itakuwaje. Umekuwa ukizungumza kuhusu hili swala la mipaka. Sasa mipaka imekatwa, imekuwa hivyo, unataka iweje? Kama unarudisha watu warudishe na ardhi yao. Otherwise itakuwa ni ngumu, hata kama utawapeleka kule, ni wakimbizi huko unakowapeleka. Kuna sehemu wanaipenda ya mababu zao ya, unaona.
Na ndio ardhi yao, ndio eneo lao, ndio makazi yao ya kudumu hayo.
Sasa kuona hii vita kwamba serikali ya Kongo eti na waasi wa M23 washawachukulia kama sio Wakongomani, ni kama wa, you know, ni mambo ya ajabu sana ambayo
Na umekuwa uwanja wa vita, kwa sababu nilichokuwa nakizungumzia ni kwamba si kweli kwamba ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu iliyopo pale pamoja na waasi. Limekuwa uwanja wa vita, kila mtu anakuja
kila mtu anayejisikia akikaribishwa tu na umeona mifano hai hawa watu waliopigwa juzi juzi karibia ya mataifa mengi sana na
mpaka ya magharibi kuna Romanians walikuwepo pale zaidi.
ndugu yangu. Kwa hiyo unaona huu uwanja umekuwa tu ni uwanja wa vita, watu wanakuja wanajiokotea wanachokiokota pale wanaondoka. Lakini Hii ni dhahiri kwamba serikali ile imeshindwa kumaliza ili kutatua hili tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, na matokeo yake ni yapi? Ni hizi vurugu zinazoendelea.
Ni vurugu zinazoendelea. Nafikiri Mzee Israel alikuwa anataka kuongea kabla hatujazungumzia maamuzi haya ambayo nayaona pale.
Lakini Santura, mimi huwa nazungumzia historia. Lazima mimi nazungumzia historia.
Naam.
Historia ndiyo inaleta matatizo haya. Mipaka haikuwa kati ya Rwanda na Kongo, ipo pia karibu mipaka ya Uganda na Kongo. Wako Wahema, wana uhusiano karibu sana na Wahima wa Uganda. Yako makabila ya Zambia ambayo yanavuka yanakwenda mpaka Kongo. Kongo wako makabila ambayo yako pale Lubumbashi na nani. Yako makabila, nchi zote zenye mpaka na Kongo zina makabila ambayo yanakwenda ng'ambo, yako kwenye mataifa mengine. Lakini vurugu zimekuja hapa majuzi tu hapa miaka 30 hivi iliyopita hapa kwenye mpaka wetu. Sasa ndio nilikuwa nawaambia kwamba hii ni maagizo. Genocide, mauaji ya kimbari katika nchi yetu hii yameanzishwa mimi nikiwepo. Mimi kwa umri, wakati naanza siasa mwaka 60 ilibidi nilipe kodi. Wakanipa kitabu cha kodi kimeandikwa Mnyarwanda, wakasema mimi ni Mshambo, wakasema Mshambo, wakaweka Mhutu, Mtusi. Sorry, wakaweka Mtusi. Sio? Ndio nilijua hiyo. Sasa wao walikuwa wanaandaa vurugu, mauaji ya kimbari. Wamesaidiana na walikuwa na watu wanasaidia watu wa dini walikuwepo wanasaidia, wakafanya kazi hiyo. Wakaja kufika mwaka 94 wakaua watu. Walikuwa wameanza kuua 59. 59 mimi nilikuwa nakwenda kusoma Kongo kuendelea masomo yangu, wakanizuia kwamba ukienda upiti kule wanaua. Kabidi nisimame kabisa.
Walikuwa wanawaua
Walikuwa wanaua watu Watusi. Walikuwa wanaua Watusi Hapa hapa kwetu.
ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Walikuwa wanaua Watusi. Nataka kusema kwamba huku kwetu ndio sababu. Juzi huyu rais wa Kongo alisema mimi Wanyarwanda ni ndugu zetu, lakini nataka kuwarudisha Wanyarwanda, niweke serikali, niondoe iliyopo, alafu tatizo limekwisha.
Apindue serikali
Unasikia bwana? Sasa hiyo unaposema serikali hiyo, si kwamba unataka kuja kumuondoa Kagame, unakuja kuondoa wale wote ambao wamekomboa nchi mwaka 94 wakaifanya huru. Mbelgiji hafurahi hilo kwa sababu ndiye alianzisha siasa hiyo. Na yule kijana amelelewa Ubelgiji. Kwa hiyo hata ufanye nini, mfanye maazimio sijui yale yalikuwa ni mazuri tu. Haya maazimio ya Dar es Salaam yalikuwa safi kabisa ya kurudisha amani. Lakini tatizo ni kwamba yule ambaye ni mtumishi ana maagizo kwamba usikubali, wewe nenda pale usaini halafu kirudi. Sasa hivi yale maazimio yanavyotafsiriwa kule Kinshasa ni tofauti kabisa na jinsi mambo yalivyofanyika. Na ndio maana hakuja.
Turudi katika maamuzi. Maamuzi ama kile kilichojadiliwa na wakuu wa mataifa ya makanda hizi mbili, SADC pamoja na East African Community. Miongoni mwa maamuzi ambayo wameweka pale ilikuwa ni pamoja na kusimamisha mapigano. Nani anasimamisha mapigano dhidi ya nani? Kwa sababu hawakuwepo wote pale. Paul.
Pale kuna mapigano yalikuwa yanaendelea kule mashariki mwa Kongo, kuna vita imefanyika kubwa tu. Kwa hiyo wanaomba hiyo vita isimame.
Ni wanaomba au wanaamuru?
Wanaamuru isimame, na wameweka ulinzi madhubuti kwamba huu mji, hili jiji la Goma, wananchi wasiendelee kunyanyaswa. Kwa hiyo wanaamua kwamba kila kitakachoendelea kufanyika kifanyike mapigano yakiwa yamesimama.
Hata kama kuna mazungumzo basi yafanyike vita ikiwa haipo.
Vita ikiwa haipo, wananchi wakiwa wamepata nafuu kidogo. Na nimesema hapo awali kwamba ni hatua nzuri kwa sababu iwe SADC na EAC walikuwa na mitazamo tofauti kwenye hili swala.
Lakini EAC ambayo ilikuwa ikiona kwamba linaweza kutatuliwa kwa njia ya kisiasa, kidiplomasia na mazungumzo, hawa wengine walikuwa wanalitazama kwenye kupigana, kwenye vita, kwa vita ya kijeshi.
Na mazungumzo. Hivi walikuwa wanaamini kwamba walikuwa wanajua wanachokwenda kukifanya? Kwa sababu kwanza kabisa inaonekana viongozi wa kisiasa walikuwa hawajawaambia ukweli wanajeshi kwamba wanakwenda kufanya nini katika hilo. Labda nitarudi tuangalie mmoja kati ya wabunge ndani ya nchi ya Afrika Kusini akiwa anailalamikia serikali kwamba wamedanganywa kuhusu kinachowapeleka wanajeshi wa Afrika Kusini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakidhani ni kulinda amani, kumbe si kulinda amani bali ni kusababisha shida zaidi.
The distortion of facts is simply this, that we are going on a peacekeeping mission. No, we are not. We are going on a combat mission.
Uongo wa dhahiri tuliodanganywa ni kwamba jeshi letu limeenda kusimamia amani.
With no supplies, and our young are being killed.
Hapana, si kweli.
Let us bring back our troops back home.
Tuko pale kupigana vita, tena bila silaha wala mahitaji mengine ya maana.
They have no business there. We are not silencing the guns. We are increasing violence.
Vijana wetu wanauawa tu kule.
I want to urge that our leadership role must be one to find a peacekeeping mission.
Tuvirejeshe vikosi vyetu nyumbani. Hakuna wanachokifanya pale.
Let us call for a dialogue between M23 and Tshisekedi so that we can find a response there.
Hatunyamazishi silaha wala nini, bali tunachokifanya ni kuchochea zaidi mapigano.
And let's compel Rwanda's government to dismantle the FDLR.
Nasisitiza kwamba jukumu la viongozi wetu litakiwa kuwa kutafuta suluhisho la kudumu kwa njia ya amani.
It's the only way we are going to find.
Tuwaite kwenye meza ya mazungumzo M23 na Tshisekedi ili tupate suluhisho la kudumu, na tulazimike kuisaidia serikali ya Rwanda kuling'oa kabisa kundi la FDLR.
This parliament must commission inquiry to ensure that we find out how quickly do we end this sadness that is taking place. We are not silencing the guns, we are increasing violence.
Naomba niwaache ndugu viongozi wenzangu na swali hili: kama hawa wangekuwa wanenu, mngewapeleka vitani Kongo?
And therefore, honorable members, I leave you with this question. If these were your children, will you send them to DRC? Ga e le bana ba lona, le tla ba romela na?
Kwa kung'aka, kwa hasira kweli, anauliza kama wangekuwa wanenu wa kuwazaa mngewapeleka kwenye vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Jibu likiwa ni hapana, ina maana walikuwa wanajua kinachowapeleka. Wewe unadhani wanasiasa walikuwa wanajua moto wanaenda kukumbana nao pale?
Ndio, walikuwa wanajua, lakini walikuwa wanaangalia maslahi binafsi, na hilo limekuwa kama tu kuwawekea ni mazingaombo ni nini, wanakinga kitu, wanajua kabisa sababu inayowapeleka pale, wanaenda kupata kitu. Wamekubaliana juu kwa juu. Tumekuwa tukisikia za chini chini yaliyokuwa yakiendelea kati ya Burundi na Kongo, wanakubaliana watu kwa watu, lakini wanawatuma vijana wanaenda kufa pale, hawajui sababu za msingi zinazowapeleka kugombana pale. Kwa hiyo mi nadhani hizi propaganda za uongo uongo zinaenda kutupa picha ya Afrika yenyewe kabisa kwamba hata ukweli rais anadiriki kudanganya umma. Wameumbuka wengi,
Wamedhalilika.
wamezalilika mno, kwa sababu walichokizungumza kimekuja kujulikana kwamba ni tofauti kabisa na ukweli.
Lakini haya mambo yalikuwa yamewekwa wazi, mzee Story. Yalikuwa yamewekwa wazi kabisa, kwa sababu serikali ya Rwanda sio kwamba ilikaa kimya ili waje wauone huo moto. Waliwaambia kabisa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashirikiana na walioshiriki katika mauaji ya kimbari dhidi ya Rwanda kuwaua wananchi wake, na jambo hili mnalokwenda kulifanya sio, lakini wakang'ang'ania wakaenda. Sidhani kama hakukuwa na tunachoweza kusema ilani. Kulikuwa kuna ilani fulani imetolewa.
Ilikuwepo, walikuwa wanajua kabisa. Na South Africa.
Ama ni sikio la kufa.
South Africa, nina imani kwamba rais wa South Africa alikuwa anajua. Alikuwa anajua kinachoendelea. Na alikuwa anajua watu wake wanakwenda kufanya nini, kwa sababu maaskari wa Afrika ya Mashariki walikuwa wamekwenda pale wakafanya kazi, ikaonekana vita ikasimama. Lakini rais hakuridhika kwa sababu alitaka wapigwe, wafukuzwe, warudi walikotoka, wanavyosema, warudi Rwanda, ambapo hawakutoka Rwanda, ni wananchi wa pale pale. Sasa ndio maana mimi bado narudi pale pale kwamba walikuwa wanajua, ila wanajeshi wanaweza kuwa hawakujua kama hali ilikuwa kama ilivyo, kama walivyoikuta. Hawakujua. Walikuta moto ambao hawakutegemea,
Nadhani kama kweli wanasiasa walikuwa wanajua na wanajeshi walikuwa hawajui, ina maana hata wanaopanga vita walikuwa hawajui, kwa sababu inawezekana ikawa ndo msingi wa kushindwa kwa vita hivi.
kwa sababu hata walikuwa wanajua. Ndio ukweli wenyewe, wanajeshi wale viongozi wa wanajeshi walikuwa hawajui. Wao waliamini kwamba kile walichokifanya kilichofanyika 2012 kitafanyika tena. Walikuwa nadhani uliona kwenye nani ya Tanzania. Walikuwa
Wanajimwamba fai.
wanasema sijui Piga sijui nini, wanajitapa.
Wanajitapa wanasema.
Walijua kwamba wanakwenda kufanya walichokifanya. Hawakujua kwamba kutakuwa
Kuna mtu amejipanga. Nafikiri katika hilo, katika kujipanga, hebu tumsikie Julius Malema, ni mmoja kati ya wabunge na kiongozi wa chama cha upinzani nchini Afrika Kusini. Yeye anasema kwamba kulikuwa kuna kujipanga zaidi kwa upande mmoja na upande wa pili ulikuwa umedanganywa, walikuwa hawajui wanachokwenda kukifanya na hawakuwa na vifaa wala hawakuwa wamejiandaa kujua kwamba wanakwenda kupata moto wa kiasi kile. Tumsikize Julius Malema.
The reckless deployment of South African troops in the DRC under the South African Development Community SADC mission in the Democratic Republic of Congo, DRC, which began in December 2023, was presented to us as a peacekeeping effort.
Uamuzi wa kipuuzi wa kupeleka vikosi vyetu kwenye vita DRC chini ya mpango wa jumuiya ya SADC ujulikanao kama SAMIDRC tangu mwaka 2013 Disemba, tulidanganywa kuwa ulikuwa ni mpango wa kulinda amani.
However, the truth is that our soldiers are not there to protect peace.
Ila ukweli ni kwamba vikosi hivi havipo pale kulinda amani, bali vimeenda kupigana dhidi ya kundi lenye vifaa vya kisasa na ujuzi mkubwa wa kupigana vita.
They are engaged in a direct combat, fighting against the highly armed and strategically superior M23 rebels.
Serikali yetu imeudanganya umma kwa makusudi kabisa.
Our government has deliberately misled the people.
Ukweli ni kwamba jeshi letu linapigana na adui ambaye amejipanga na ana silaha na ana vifaa vya kisasa na mbinu bora kutuzidi sisi, na ana uwezo wa kijasusi ulioimarika zaidi yetu.
The reality is that our soldiers are fighting an enemy that has better weapons, better resources, and better intelligence. Troops and soldiers are left waiting, grieving and struggling unanswered.
Vikosi vyetu virejeshwe haraka sana.
Our troops need to go home.
Hatuwezi kuendelea kupoteza maisha ya wanajeshi wetu katika vita isiyo na sababu ya msingi, huku wanasiasa wetu wakiendelea tu na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za jeshi la ulinzi.
Cannot allow more life to be lost in a senseless conflict while corrupt politicians continue to loot and mismanage our defense resources.
Warejeshwe nyumbani hivi sasa.
Bring them back home now.
Warejeshwe nyumbani haraka sana. Paul.
La sivyo moto utawapata kweli, kwa sababu iwe
Sasa mimi nataka kuambia hii vita ambayo iko Kongo haitofautiani kabisa na vita ya kuikomboa Rwanda mwaka 94. Amini kuanzia 90 94. Hakuna tofauti, ni the same objective, na hii ni neocolonialism. Si kwamba inatoka kwa Tshisekedi au kwa nani, inatoka kwa wakubwa wake pale alipolelewa. Yani hivi leo wale Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda wanapigana na Ubelgiji. Ubelgiji ukitaka kuwasindikiza wale waliotaka kuwasindikiza kabla ya sisi kufika hapa kwamba tumewazima nchi, sasa tunakwenda kuirudisha, ndio mwendelezo wake huu. Tunapigana na Wabelgiji, ideology ya genocide, sio Wakongomani. Wakongomani wanafuata tu, hawajui, wanafuata rais wao, yeye anajua.
Wanafuata mkumbo. Hebu tulinganishie hii M23 ya mwaka huu na ile M23 ya mwaka 2012 na ile vita ya waliokuwa wanaitwa Inyenzi na baadaye wakaja RPF, kwa sababu wa kwanza inaonekana na wenyewe walipigwa na walivyokuja wa pili wakafikiri wanakuja vile vile kinyenzi nyenzi.
Walikwenda bila kuwa na support nyuma.
Naam.
Sasa support wanayo makambi yao, makambi yao yako Uganda mengi, tunazungumza hapa ni kidogo tu, kule ni wengi sana.
Naam.
Alafu na wananchi wa pale na wale ambao Wahutu wa pale ambao ni Wanyarwanda vile vile wako pamoja nao. Halafu vile vile utaona na Wakongomani wengine wenye moyo safi ambao wanajua kwamba hii ni uonevu, walitoka kusini na Eastern Congo pamoja na Kinshasa huko wamekuja kujiunga nao.
Nimeona shamra shamra wanawapokea vizuri na wanafanya maandamano makubwa ya kuwapokea
Lakini utasikia redio za nje kama radio RFI na radio zingine huwezi kusikia wanazungumza usalama ulioko Goma. Kila wanapotangaza wanasema mambo mabaya tu kule Goma.
Na Paul, turudi kwako wewe kama mtu ambaye mko kwenye tasnia ya habari kwa miaka mingi. Huu upotoshwaji wa ukweli wa kinachojiri katika uwanja wa vita, waandishi wanaamua kuchukua mkondo na kutaarifu vitu ambavyo wanavitaka na vingine kuficha ukweli, matokeo yake inakuja kuonekana taarifa zilizotolewa si za kweli. Hii inatupeleka wapi katika utoaji wa habari na tasnia hii kwa ujumla katika miaka inayokuja?
ni kutofuata mkumbo tu, ni kuchambua kwa kina, kujua nini kinachoendelea. Tusidanganywe tu na magharibi, nchi za magharibi, mtazamo wao, kwa sababu pia kuna uchu wa uchumi. Watu wameshaweka faida zao mbele kana kwamba ndio na tupo kwenye dunia, Bwana Masantula, ya kila kitu tunachokiona si kweli, na wenye nguvu ya kuzungumza, ya kushawishi watu ndo tutaona ni wema, lakini ukweli ni kwamba dunia inaenda inaitambua.
Na wanataka kujilimbikizia mali mapema kabla ya kufikia mafanikio ya kitaifa.
Ulikuwa ukimuuliza tofauti ya miaka iliyopita na leo, lakini pia Uelewa wa watu kwa hili swala unaendelea kuongezeka, na ni mfano tu hai kwamba hawa wanamgambo wa hawa waasi wa M23 wakifika sehemu, wakifika mahali, maisha yanabadilika ya wananchi, wanapata amani, wanafungua kila kitu, wanawatuliza, wanawapa ndio wenzao hawa wanawaibia, wanawabaka, wanawafanyia vitu vya ajabu.
Wanafungua hospitali, wanafungua shule, wanatembelea wagonjwa, wanatoa misaada.
Sasa angalia walivyokuwa Bukavu sasa. Bukavu wanafanya nini?
Unaona
Umesikia hata shule yangu kule Nyangezi wameshambulia wananchi.
Wewe umesomea Nyangezi?
Nyangezi ndio nimesoma.
Umesomea hapo. Kwa hiyo kinachojiri upande mmoja ni kumekuwa na mataifa mawili tofauti ndani mataifa matatu tofauti ndani ya nchi moja. Kuna serikali ya Kinshasa ambayo haijui kinachoendelea huku kilomita zaidi ya ngapi.
Hawajui kabisa.
Wanasema nendeni mkapigane, hawajui hata vita inafananaje. Kuna maeneo haya ambayo yana machafuko, lakini katika maeneo ambayo yana machafuko waasi wanachukua eneo moja, wanatengeneza mambo.
sasa.
Kabla ambapo hawajakamata panakuwa na hali ngumu.
Unajua moto imekuja ni hivi. Wamekuwa wakisema serikali ya Kongo Kinshasa kwamba hatutaki mazungumzo na hawa wahuni hawa. Sasa wamepima kwenye ubavu, wamepigwa vibaya sana. Sasa hapa solution ni moja. Wanakaa meza moja kuzungumza ama hakuna namna.
Ama unajua napenda mabadiliko yanapokuja kwamba tulikuwa tuna
Tunakubembeleza tuzungumze.
sura imebadilika. Lakini mzee Gamanyi, wakati wa vita ya mwaka 2012 ambayo wapiganaji wa M23 walitawanyika, wengine wakaenda, wengi wakaenda upande wa Uganda, wengine wakaja upande wa Rwanda. Tuliona tofauti ya mpiganaji anavyotakiwa kuchukuliwa na jinsi na raia wa kawaida anavyokuwa mkimbizi anavyotakiwa kuchukuliwa. Kwa mfano, kutoka katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka wilaya ya Goma, ya Ngoma ndani ya Kibungo ambapo kuna kambi walipoweka waasi hao wamenyang'anywa silaha. Ni tofauti na tulichokiona kwa Interahamwe na waliokuwa wanajeshi wa serikali mwaka 1994 waliokimbia nchi ya Rwanda wakati RPF inachukua nchi na kukimbilia maeneo ya karibu kabisa na mpaka na kuendelea kubaki na silaha mpaka inasababisha mpaka sasa hivi tatizo lina miaka zaidi ya 30 likiwa bado liko pale.
Sawa sawa.
Hii inatufundisha nini katika kuheshimu sheria za kimataifa?
Sasa of course inatufundisha kwamba kuna mataifa ambayo hayaheshimu, aidha hayaheshimu au hawaelewi au hawana uwezo, hawana uelewa wa sheria hizo na jinsi ya kuziweka, kufanya zifanye kazi. Zaidi ya hapo, Interahamwe walipokwenda kule wakabaki na silaha zao na nini, walikwenda wakachukua eneo. Kuna maeneo ambao walipewa wakatawala kwa nguvu. Walikuwa wanatoza kodi, wanachimba madini.
Madini.
Hakuna mtu anayewasema, serikali inawaacha hivyo hivyo.
Laana hiyo.
Lakini si laana. Mimi huwa narudia pale kwamba wale walikuwa mkubwa aliyewafanya wafanye mauaji hapa ndiye aliyemwambia Mkongomani kwamba watu hao usiwaguse, kwa sababu kuna muda bado tutaendelea na swala hili, hatuwezi kukubali kushindwa. Wabelgiji na Wafaransa. Unajua Wafaransa, pamoja na kwamba Ufaransa ni rafiki yetu, kwa sababu rais wao ni rafiki yetu, kwa kweli tunaamini hivyo.
Hivi ni rafiki yetu eh?
Naweza nikasema si kama ilivyokuwa ni rafiki, lakini Wafaransa
Kuna mabadiliko mengi. Kuna
Kwa sababu history anavyoanza mazungumzo yake ametuambia yeye ameingia kwenye siasa mwaka 1900 akiwa na miaka 20, 22, miaka ya 50 huko, miaka ya 50 60, si ndio?
22
Wakati wa mkoloni.
mwaka 50 mwaka
Wakati wa mkoloni, wakati wa Runar. Na nimeambiwa wanasiasa hakunaga rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza hivi ni rafiki eh? Ili unihakikishie ni rafiki eh?
Ni rafiki kwa wakati huu, ni rafiki kwa sababu hakuna marumbano na nini, lakini haizuii kwamba Wafaransa ndani ya Wafaransa ambao wana uwezo pale, wana uwezo, ni wanasiasa kwa sababu kuna vyama vya upinzani.
Kwa nyinyi wanasiasa ni rafiki.
Chama cha Mitterrand usidhani kwamba kitakubaliana kwamba sisi tukae salama, haiwezekani. Na wakati huo kama nilivyokuwa nakueleza, kuna misingi, kuna tactics za kikoloni.
ambazo hazitaki tuwe na amani. Watu wamesimama kabisa kwamba tusiwe na amani katika nchi za Afrika. Kwa hiyo hao wapo, ndio unaona kwamba wanasema lazima turudie, tushinde ile 94, lazima tushinde. Ndio maana wanachukua wale Rwanda wa Kongo, sasa wamekuwa ndio chambo, wawatoe kule, washinde, waje waendelee mpaka huku kwetu. Na umeona rais wa Burundi naye ameanza kwamba ameshindwa kuanza kwake direct pale, akasema ngoja nipitie kule, alafu wakishafika Rwanda mimi nitaanza kazi yangu hapo.
Rais wa Burundi yeye mwenyewe alitamka wazi akiwa ndani ya jiji la Kinshasa katika mkutano ambao ulikuwa ni umeandaliwa na African Union na yeye akiwa kama miongoni mwa watu ambao wasema champions wa vijana akatamka dhahiri kwenye hotuba yake akiwa anawaambia vijana kwamba atasaidia vijana wa Rwanda
Sasa
kupindua serikali ili waweze kuwa na amani.
sasa
Alitamka kwa maneno yake mwenyewe. Leo hii nimesikia kuna mambo ya kulialia. Bado msimamo uko pale pale, Paul.
Ndio msimamo uko pale pale kwa sababu hapana, sidhani. Kwa sababu gani?
Alidhani ni rahisi nafikiri.
Alidhani mziki aliokutana nao hakutegemea kwa kweli, na ni dhahiri kwamba hata rais wa Rwanda aliwahi kusema, endelea kufanya, kuchochea, kufanya unavyofanya, ukipigwa usilie.
Usilie.
Kwa hiyo nilipenda sana video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ukipigwa usilie.
Ndugu yangu. Kwa hiyo ndo kilichotokea, na ni dhahiri kwamba watu wana mambo ya ukabila, bado wanaendelea na mambo ya zamani.
Hapo ndo nilikuwa nataka kufika. Paul, kwa miaka ambayo tumefikia sasa, kwa karne hii, kwa zama hizi za sayansi na teknolojia ambazo mtu unaangalia anachokiweza si alicho yeye ni nini, bali unaangalia anachokiweza na anachokifanya. Hizi dhana za ukabila, udini, ubaguzi ambao hauna mwelekeo, unadhani zina nafasi katika nyakati tulizopo sasa hivi na zijazo?
Kwa kweli hazikutakiwa kuwa na nafasi yoyote kwenye hii jamii. Ni matokeo tu ya historia mbaya ambayo tumekumbana nayo toka miaka hiyo aliyokuwa akielezea Mzee Gahamanyi na mpaka sasa ndo yanayoendelea. Tunazungumza FDLR, walichokifanya Rwanda kinajulikana, wameenda Kongo, wamepewa nafasi. Wale ni watu wa kuwapa nafasi kweli?
wamekuwa wakiua Wakongomani.
Wamekuwa wakiua Wakongomani, lazima wachafue kwa sababu ideolojia walionayo ni mbaya toka mwanzo, toka walivyotoka Rwanda, walichokifanya, walichoacha wamekifanya.
Kongo haisemi kitu.
Hawakutakiwa kupewa nafasi yote kwenye jamii. Walitakiwa wafikishwe kwenye
Mahakama.
mahakama, wapewe wanachostahili kupewa, ili kwamba hicho kiti cha ubaguzi kiondolewe, kipigwe vita kabisa na pande zote. Sasa kwa hiyo kuna mataifa bado yanaendelea kuipa nafasi hii hali ya ukabila, na ni kitu ambacho kitaendelea kuturudisha tu nyuma kama Afrika. Au ukiangalia Rwanda baada ya kuchukua maamuzi ya umoja wa Wanyarwanda kwa yani unachokiweza utafanya hicho hicho, si kwa wewe ni nani au unatokea wapi. Tumeona matokeo ni hivi Rwanda inavyoendelea, ni kwa sababu hiyo ya siasa nzuri ya kuweka kila kitu sawa, kupiga vita ubaguzi. Kwa hiyo
Hili swala la kupiga vita ubaguzi, Paul, nafikiri Mzee Isdor, umekuwa mwalimu kwa muda mrefu, afisa elimu na wengi pamoja na mataifa haya, raia wa mataifa haya ambao wamepitia, lakini pia Wanyarwanda ambao walikuja kurejea na wapo madarakani sasa hivi wamepitia mikononi mwako, na ningependa kujua elimu ambayo mlikuwa mnatoa ilikuwa ni elimu ya namna gani ambayo imekuja ikawa tofauti, na ndio maana kuna wengi wameamua kubaki nje ya mstari huo na waliokuja wamebadilisha mambo.
Unajua mimi naweza kusema ni mtoto wa Mwalimu Nyerere, kwa sababu siasa ya Nyerere ilikuwa ni siasa ambayo inamwangalia mwananchi.
Naam.
Nyerere, unajua Tanzania imepata uhuru ikiwa kabla hapo ilikuwa mandate, kama Rwanda ilivyokuwa kwa Ubelgiji. Mandate kusema kweli haina status ya mkoloni. Ni nani? Mandate ni serikali ambayo, ni nchi ambayo imepewa nchi inailea kwa niaba ya Umoja wa Mataifa. Sasa kule Mwingereza, kama unavyomfahamu Mwingereza huwa haingii jikoni. Alimwacha Mtanganyika hivyo hivyo, akasomeshwa na padri na pasta.
Serikali haikufanya kazi yoyote pale. Sasa Nyerere alikuja kupata uhuru akiwa anaelewa matatizo hayo. Alikuwa amesoma, alikuwa ni Mtanzania aliyesoma. Sasa alipopata uhuru akajua tatizo kwamba nchi yangu hawakusoma. Kwa hiyo aliamua kuchukua shule zote za mapadre, za Waislamu, za nani, akazitaifisha. Akasema hamwezi kutulelea watoto. Sasa sisi kama walimu tukaingia tukaanza kufundisha uraia. Uraia katika siasa ya uhuru ni kazi. Katika uhuru ni kazi. Uhuru ni na umoja. Uhuru na umoja, uhuru na kazi. Mambo hayo ndiyo yalitawala elimu. Tukafundisha watoto kuonyesha uhuru ni nini, umoja una faida gani. Makabila yote 126 ya Tanzania tuliwafundisha. Ikafika tangu 67 tukawa tunafundisha watoto mpaka saa 9:30 wanakwenda nyumbani Gonginiki, tunaanza elimu kwa wanavijiji, watu wazima.
Somo cha watu wazima.
Tukaanza, ndio Nyerere alikuwa amewahamisha kwenye mashamba yao, akawaleta kwenye vijiji vya ujamaa. Watu waliokuwa Kagera wao walikuwa wamekaa, lakini sehemu zingine walikuwa wametapakaa kabisa. Sasa ilibidi walete sehemu moja karibu na barabara, wakajenga shule. Sisi tulikuwa walimu pale, wanafunzi wetu wanaomaliza darasa la 7 tunaanza training kuwafundisha. Baada ya kumaliza miaka miwili wanakwenda TTC kufanya mtihani. Lakini wakati huo wanafundisha. Sasa tulifanya Nyerere
Aina hiyo ya elimu ndio mnafundisha.
Nyerere baada ya kupata uhuru alisafisha mawazo ya kikoloni, ndio kitu cha kwanza alichokifanya. Jambo ambalo hukulikuta katika nchi zingine. Alijua kwamba wakoloni walikuwa na siasa divide and rule. Yeye akaja akafuta kabisa hiyo divide and rule pamoja na factors zake zote.
Akaweka uhuru na umoja. Akaweka sera za uhuru na umoja, ujamaa, kujitegemea, kazi.
Akaweka za uhuru na umoja na kazi. Ujamaa alikuwa na lengo kwamba Mwafrika hawezi kulala bila chakula wakati jirani yake anakula, anashiba.
Ama yeye hawezi kulala akiwa na chakula wakati jirani analisha.
Sasa kujitegemea maana yake fanyeni kazi pamoja. Wale waliosoma watawasaidia wasiosoma wafundishe jinsi ya kunani. Sasa hiyo imewatunza Watanzania mpaka leo. Ndio maana unaona wanaingia viongozi wenye tumbo wanataka kula, wanaingia, lakini anajua kwamba mwananchi anajua kwamba huyu sio mwenzetu.
Sio mwenzetu. Hebu hiyo sera tuiache kidogo kwa sababu ni mada ya siku nyingine, ni mada nitakualika tuongelee kwa kirefu.
Tunamheshimu kiongozi, lakini sehemu zingine nilikuwa nasema sehemu zingine hawakufanya hivyo,
Naam. Ndio kosa walilofanya.
wameendeleza ukoloni.
Ikiwa ni pamoja na Rwanda pia, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia.
Ndio mfano nchi yetu, ndio mfano Kongo, ndio mfano. Baada ya Lumumba, kwa nini wamuua? Kwa sababu unaona alikuwa ni
Basi hiyo tuiweke kwa ajili ya muda ujao, kwa sababu leo mada ilikuwa ni hasa maamuzi ya mkutano wa wakuu wa nchi za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, na kile ambacho tunadhani tunaweza tukatarajia kupitia maamuzi hayo katika kupata eneo la ukanda wa Maziwa Makuu huru na wenye amani. Kwa hiyo kwa maneno mawili matatu, Paul Tikanga, nafikiri naomba nikuombe utupe mwelekeo katika kipindi ambacho tunaelekea kijacho, tunaweza tukatarajia nini kupitia kukutana kwa jumuiya hizi? Haikuwa hawajawahi kukutana kwa namna hii.
Ndio, ni ukweli unaendelea kuonekana kwamba njia ya kisiasa, kidiplomasia ndio pekee inaweza ikamaliza mgogoro huu. Hiyo ni point kubwa sana ambayo inaweza ikatoa mchango mkubwa kwenye kufikia amani kwenye ukanda ule wa Afrika wa Kongo, mashariki mwa wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni dhahiri kwamba huyu bwana aliyekuwa akidanganya danganya mataifa kwamba njooni nisaidieni, kuna mtu nataka nimpige, anasaidiwa na fulani, ukweli unaenda unagundulika. Kwa kesho yake ni ngumu sana, akienda kubisha sehemu hodi inajulikana, tutaaibika wote. Kuna msemo wa Kinyarwanda kwamba ukimsogelea mwanaume, sitaki kutaja kwa nani, mnapigwa kwa pamoja. Kwa hiyo ishagundulika ni hivyo ilivyo. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kuendelea kudanganya danganya watu, kwa sababu inawezekana huyu
Wanasema unaweza ukamdanganya mtu mtu mmoja, unaweza ukadanganya watu 1000 mara moja, lakini huwezi ukamdanganya mtu mmoja mara 1000.
Ndio, ni kweli, ni dhahiri.
Kwa hiyo dhahiri uongo umeanza.
Kwa hiyo huu mkutano umetoa mwanga kwamba hii vita Ili kuisha inatakiwa watu wakae wazungumze, na wamesisitiza serikali ya Kinshasa, kaeni na hawa watu zungumzeni, kwa sababu wote ni Wakongomani.
Mazungumzo. Naam. Mzee Isidori, nafikiri na wewe ndani ya dakika moja
Nami pia niamini kwamba kwa kuwa SADC na East Africa wamekutana na SADC ndiye ilikuwa ina support mawazo ya Tshisekedi, wamekwisha amua kitu kimoja ambacho mimi naamini kwamba wasiposaidia mtu mwenye mawazo ya ubaguzi, kwa kweli tutarudi kwenye amani, mambo mengine yataendelea.
vita. Mimi nadhani kwa maoni yenu ya mwishoni kabisa yanapelekea kwa wananchi ambao pia wanafuatilia kipindi hiki kutupa maoni yao, kwa sababu watazamaji pia wana maoni yao.
Ndio.
Wamesikiza mengi kutoka kwenu na ni madini kweli kweli, lakini wao pia na mawazo yao, na mawazo yao yanaruhusiwa pia hata kuwa kinzani ama kuongezea katika yale ambayo nyinyi mmeacha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwenye Twitter ama wanaita X, kwenye Instagram, kwenye YouTube ambapo unapitia kipindi hiki. Kipindi ni Dira Yetu, na nadhani unaweza ukaweka maoni yako pia kutuambia wewe unaonaje kwamba kukutana kwa jumuiya hizi mbili inawezekana ikawa ni mwanzo mzuri wa kuwa na Afrika moja ambayo inazima kabisa mlio wa silaha na bunduki katika kufikia mwaka wa 2063 kwa Afrika ambayo tunaihitaji. Upo uwezekano huo? Kama unadhani ndivyo ilivyo, basi acha maoni yako hapo, na kama una maoni kinzani ya haya unaruhusiwa pia kutuambia, kwa sababu ni wakati wa nyinyi kutoa mawazo yenu ili tuweze kuyapitia na kuweza kujadili katika mada zinazofuata. Kipindi ilikuwa ni Dira Yetu, na ulipokuwa unafuatilia hapa ni nyumbani kwako, ni kwenye Rwanda Television na TV yako ya taifa, na mimi ni Ruziga Emmanuel Masantura nikukaribisha katika kipindi kijacho, kwa sababu mwanzo wa kipindi kijacho ni mwisho wa kipindi hiki. Tunapomaliza hiki tunakwenda kuandaa kipindi kijacho. Mimi nakushukuru sana na endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo RTV imekuandalia.